Mahakama Kuu Mbeya imeshindwa kutoa hukumu ya mwili wa kijana Frank Kapange anayedaiwa kuuawa na jeshi la polisi zaidi ya miezi 5 iliyopita kutokana na upande wa mashtaka kushindwa kukamilisha baadhi ya vipengele kwenye maombi ya rufaa yao. Kakuru Msimu ana maelezo zaidi.
Agosti 12, familia ya marehemu ilikuwa na shauku ya endapo mahakama itaamuru mwili wa ndugu yao uzikwe ama la, baada ya kukaa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya kwa muda mrefu. Jaji anayesikiliza shauri hilo, Paul Ngwembe, ameeleza kuwa upande wa rufani umeshindwa kufuata taratibu, ikiwemo kukosekana kwa ripoti ya daktari ambaye ni ukiukwaji mkubwa wa matakwa ya kisheria. Uamuzi wa mahakama ni kuondoa ombi la rufani katika kesi hiyo namba 161 ya mwaka 2018 na kupendekeza mamlaka husika ziendelee na maamuzi mengine. Hata hivyo, maamuzi hayo hayajatoa nuru kwa upande wa familia ya marehemu, huku wakili wao akiahidi kukata rufaa.
Kwa sababu alishauawa. Kama ameuawa, ameuawa na nini? Wachukue vipimo, akisha mpima watukabidhi mwili wetu tukazike. Lakini inavyoonekana wanatupiga chenga.
Kimsingi maamuzi aliyotoa Jaji Ngwembe kwenye hiyo kesi yalikuwa ni sahihi na ni ya haki. Lakini pia kwa upande wa pili, upande wa utetezi, sisi tunanuia kukata rufaa kwenda mahakama ya rufani ili mahakama ya rufaa ikaangalie na kusema kama kitendo cha kufanya jaji ni sahihi, kwa sababu kuna vipengele vingine vya sheria ambavyo jaji hajaviangalia katika kutoa hukumu yake.
Upande wa jamhuri umewakilishwa na wakili Baraka Mgaya ambaye amepongeza uamuzi wa mahakama na kumtaka mleta rufani kufuata maelekezo aliyopewa kwa mujibu wa sheria.
Mleta maombi mwanzoni alikuja mahakamani, tunasema prematurely, pasipo kufuata hiyo. Sasa yeye kama anahusika, yani hayuko interested na kutaka kujua hatima ya marehemu, cha kwanza tu ni kuattempt kufanya tu uchunguzi, hospitali ifanye uchunguzi, ripoti itoke, and then hiyo ripoti ndio itakuwa guideline kwake kwamba kwa ripoti hii huyu amekufa kifo cha kawaida, takiwa aje huko. Lakini inawezekana ilifanyika hivyo pasipo kujua utaratibu wa kisheria, ndio maana akaleta maombi. Ndio maana mahakama imetoa maelekezo hayo kwamba mamlaka husika ziendelee na utaratibu wake.
Wanaotuhumiwa katika kesi hii ni kamanda wa polisi mkoani Mbeya na wakili mkuu wa serikali wanaotuhumiwa kushindwa kuwajibika kufuatia kifo cha kijana huyo ambacho kilitokea Juni 4 mwaka huu. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.